Muujiza upatikanao kwa sadaka. Kufungua pepo sio issue ya katika ufalme. Narudiaga kusema hivi, watu wakitaka kumjua Mungu si katika pepo, katika kiwango cha baraka ndiko watu wanamjua Mungu. Sawa? Katika kiwango cha miujiza ndiko watu wanamjua Mungu. Sio habari ya kukimbiza pepo. Huyo hata mpagani akiamini katika Kristo pepo linaondoka. Ila kukonvert na kuweka muujiza sehemu. Hiki ndicho kiwango cha kutembea na Mungu kwa mtu. Kiwango cha kutengeneza baraka kwa mtu ambaye anaamini. Hiki ndicho kiwango cha kumthibitisha Mungu kwako. Muujiza wowote unapokonvert kupitia maombi, lazima mwili uwe tayari kupokea. Nikisema kwa namna ya akili nina maana, kwa namna ya mwili nina maana akili iwe tayari kupokea, lakini mawazo yako yawe tayari kuruhusu kukonvert muujiza, na akili yako iwe tayari kwamba hili jambo linawezekana kutokea kwangu katika majira haya au nje ya majira haya. Kwa hiyo nikizungumza katika mwili nina maana akili yako si haiko katika roho, akili yako iko katika damu na nyama. Kwa hiyo akili yako ikikosa uwezo kukonvert na kupokea muujiza, hata kama ukiomba rohoni na akili ikikataa, umeangusha muujiza wako uliotengeneza kwa gharama. Haya maeneo mawili au matatu nitakayoyasema kwa msaada wa Kristo Yesu ni haya ambayo ninakufundisha leo. Kuna tofauti ya miujiza, lakini ninataka nikutembeze another level, si katika ile miujiza ya kawaida ambayo ukimwambia mtu hata ashtuki kwa sababu alishawahi zoea kuisikia. Ninataka uwe challenge kutengeneza, kuconvert miujiza ambayo itaisababisha watu wa mataifa wamwamini Mungu wa PJ Nabii, wamwamini Mungu wako ambaye unamwabudu, waamini madhabahu unayoitembelea. Ni kwa sababu ya uwezo wa kuconvert muujiza na kufanya uwe reality juu ya maisha yako. Mwanangu, sijui unanielewa. Muujiza wowote mkubwa ili uconvert hutegemea nguvu ya gharama kubwa uliyoitengeneza au uliyoitoa. Hapana muujiza bila gharama. Watu wengi wanafikiriaga miujiza inakuja. Hamnaga muujiza wa namna yote, nakwambia. Hakuna muujiza uwe wa giza uwe wa nuruni. Hakuna muujiza usiokuwa na gharama. Popote penye muujiza kuna gharama. Hakuna muujiza uliotendeka katika Biblia pasipo gharama. Uwe wa uponyaji palikuwa na gharama. Uwe wa kufufuliwa mtu palikuwa na gharama. Mawili, aliyetendewa muujiza aligharamika, au aliyetenda muujiza aligharamika. Kwa hiyo ukiona muujiza unatendeka, uwe unajua kuna namna hawa watu wawili mmoja wao wamelipa gharama. Inawezekana nabii ametumika kwa sababu mpokeaji amelipa gharama, au nabii amelipa gharama kwa ajili ya mpokeaji. Haya mambo yanatembea katika muujiza. Hakuna muujiza unaokuja pasipo mtu mmoja kuwa amelipa gharama. Nazungumza tena, niko kiroho zaidi. Mhubiri alipe gharama ili msikilizaji mwamini apokee muujiza, au mwamini alipe gharama ili mtumishi wa Mungu atumike kama source ya kuleta muujiza ambao madhabahu imegharamika, unapokea. Na kuna muujiza ambao wewe umeutengeneza kwa kugharamika, mtu anapokea. Kuna mambo Yesu alipanda mlimani usiku mzima, asubuhi anarudi kufundisha, miujiza inatokea. Na kuna watu kina Bartimayo walikaa njiani, walivunjwa imani, wakaambiwa wewe nyamaza, masta anapita, ila yanapiga kelele, ni gharama. Kuna watu leo wanapokea, si kwa sababu leo hii Mungu ndo amewaona. Imani yao na nguvu ya kukonvert miujiza ilianza tokea zamani, wakatembea kwa watumishi wenye majina kimya, Mungu anawatazama. Nini alikuwa